Ama kweli hii ni simulizi iliyojaa huzuni sana kwa kila aliye na moyo, nikiwa na maana ya mwili, roho na nafsi. Walakini katika hii huzuni sana, kwa bahati nzuri tunapata funzo kubwa sana kupitia simulizi hii. Ndugu mtazamaji, simulizi yetu inaenda kwa jina la Christmas Doll. Kwa Kiswahili inaitwa Mdoli wa Christmas. Je, mdoli wa Christmas unaletaje huzuni? Kwa kujua hilo, endelea kuwa nami. Simulizi yetu inatupeleka mbali sana katika jiji kubwa la New York, ambapo palikuwa na mji mmoja mkubwa sana, mji ambao tukio hili lenye huzuni lilitokea, na hasa hasa katika usiku wa Christmas. Katika jiji hilo kulikuwa na familia moja iliyokuwa maskini sana. Nikisema maskini namaanisha maskini kweli kweli. Familia hiyo ilijumuisha watu watatu, yaani baba, mama na binti yao mdogo yapata alikuwa na umri wa miaka 8 hadi 10. Lakini cha kusikitisha, baba huyu mzee alisumbuliwa sana na ugonjwa wa kifua kikuu. Lakini si yeye tu, bali mkewe naye hakuweza kuuhepa ugonjwa huo mbaya. Na vipi kuhusu binti yao? Nje na kuambukizwa ugonjwa huu wa kifua kikuu, pia aliathirika kwa utapiamlo kutokana na ukosefu wa chakula bora, kwani maisha ya familia hiyo yalikuwa duni sana. Sambamba na hilo, wote walikuwa wamekosa fursa yoyote maishani mwao, na baba huyu alikuwa dhaifu kiasi kwamba hakuna mtu aliyekuwa tayari kumwajiri. Hakukuwa na mtu yeyote aliyemkubali, kwani mzee huyo hakuwa na elimu yoyote na watu hawakumtaka kabisa. Hivyo kila alipoenda kuomba walau kijikazi chochote, kijikazi ambacho pengine kingempatia mchuzi, alifukuzwa mithili ya mbwa mzurulaji. Kutokana na hilo, mzee huyo akawa mtu wa pembeni na akageuka kuwa ombaomba wa mtaani. Haikuwa mchana tu, pengine hadi usiku, mzee huyu alikuwa akizunguka barabarani akikusanya vitu mbalimbali, kisha aliviuza ili apate kiasi kidogo cha pesa kilichomwezesha kumsaidia kununua vitu vidogo vidogo kama sindano, vitanzi na vifaa vidogo vidogo ambavyo aliviuza kwa senti chache, kisha kutumia kama mtaji, mtaji uliomwezesha kuihudumia familia yake. Lakini unaweza wazia, kwa siku nzima mzee huyu aliweza kupata senti 20 ama pengine alipata 30, pesa ambayo ilikuwa chini ya kiwango, kwani alitakiwa kuihudumia familia yake ya mke na mtoto wake mdogo. Basi baada ya muda kidogo kupita, ilifika siku ambapo mke wa mzee huyo, kutokana na udhaifu aliokuwa nao, shida, magonjwa, kiufupi hakutoboa, maana alifariki dunia. Basi mzee huyo alilia sana, kwani alimpenda sana mke wake. Licha ya kuishi naye kwa muda huo mrefu, alikuwa ni mwanamke aliyeishi naye na kumfarijiana kwa pamoja katika shida na raha. Ama kweli kufiwa na mke inaumiza sana. Binti yake mrembo pia alilia sana kwa kumpoteza mama yake kipenzi. Basi hilo lilipita. Ilikuwa ni kipindi cha wakati ambapo sherehe ya Christmas ilikuwa inakaribia.
Binti yake mdogo mwenye utapiamlo hakuwahi kuwa na mdoli maishani mwake, na hicho ndicho kitu pekee alichotamani sana kumiliki. Na mtu pekee ambaye angeweza kujibu haja yake hakuwa mwingine zaidi ya baba yake huyo maskini. Baba akiwa hana uwezo wa kumpeleka hospitali kwa ajili ya matibabu, alijitahidi sana kuokoa pesa ili amnunulie mwanaye aliyempenda mdoli huyo wa Christmas. Wakati Christmas imekaribia sana, hali ya hewa ikawa mbaya zaidi, kwani binti huyo mdogo alianza kuugua homa ya mapafu, pneumonia. Hali hiyo ilipelekea naye pia kupoteza maisha wiki chache kabla ya Christmas. Baba huyo kiukweli alikuwa mnyonge na mwenye huzuni nyingi. Alianza kupoteza fahamu za kawaida, kwani mkewe aliyempenda sana alikuwa amekufa, na cha kusikitisha hata mtoto wake aliyempenda alipoteza maisha mbele ya macho yake. Na jambo lililomuumiza zaidi, hakuweza kumpatia mtoto mdoli wake wa Christmas aliyoupenda. Ama kweli hakukosea alipolia sana mzee huyo. Kiukweli alilia sana. Lakini jambo la ajabu, kila usiku aliyokuwa akilala mzee huyo kwenye kitanda chake cha kimaskini, alikuwa akizungumza na binti yake, japo tayari alikuwa amezikwa. Alikuwa akimwambia, binti yangu, usijali, baba atakuletea mdoli wa Christmas. Nilikupa ahadi mwanangu, na nitaitekeleza tu. Sawa mwanangu, baba atakuletea. Hayo yalikuwa ni maneno ya mzee huyo maskini akimwambia mwanaye ambaye hakuonekana. Hatimaye sasa siku ya Christmas ilifika. Kama kawaida, matajiri walikuwa kwenye sherehe kubwa, mishumaa, nyimbo, ibada na kila aina ya karamu. Makanisa yalikuwa kwenye ibada wakimzungumzia Yesu, huku wakiwa hawajui kinachoendelea katika uchochoro mdogo nyuma ya jiji. Kwani sehemu hiyo alionekana baba huyu maskini akiwa amepoteza mwelekeo. Ndipo aliponunua mdoli wa bei rahisi sana, labda senti 30 kutoka kwenye pesa yote aliyoiokoa. Ulikuwa ni mdoli wa kitambaa mchafu. Alinunua mdoli huo na kukumbatia kama kitu chenye thamani sana kwake, huku akitembea kwa kupepesuka na maumivu. Alisema, mwanangu, baba amepata mdoli wa Christmas sasa. Mwanangu usijali, nimeupata huu hapa na kuletea sasa mwanangu. Pengine ungekutana na mzee huyo ungehisi ni mzee aliyechanganyikiwa, lakini alikuwa na imani angeweza kukutana na mtoto wake tena na akampatia mdoli huo ambao alimwahidi, lakini kabla ya kutimiza ahadi, mtoto huyo alifariki dunia. Wakati huo mzee huyo anatembea, ilikuwa ni kipindi cha baridi kali, theluji ilikuwa ikianguka, upepo nao haukuwa mnyonge, kwani ulikuwa ukivuma kwa nguvu kama ilivyo kawaida ya mwezi Disemba. Muda huo barabara zilikuwa zimejaa watu kwenye magari ya kifahari wakielekea kwenye karamu za Christmas. Wengine walikuwa wamelewa wakisherehekea kwa pombe, wakidhani hiyo ndiyo njia sahihi ya kuadhimisha kuzaliwa kwa Kristo. Wakati watu wakiimba nyimbo za Christmas, baba huyu alikuwa akitembea kwenye mabarabara ya uchochoroni akiwa amemshika mdoli wake moyoni. Ndipo polisi mmoja naye akiwa amekunywa kidogo alimuona na kumshika, Akamuuliza, "Unafanya nini hapa?" Baba huyu akasema, "Nampelekea binti yangu mdoli wa Christmas." Polisi akasema, "Wewe umelewa, rudi nyumbani." Baba akajibu, "Sijanywa, niliahidi kumpa zawadi binti yangu," huku akimwonyesha mdoli mdogo mchafu sana alionunua kwa dola 30. Lakini alikuwa ameshika karibu na kifua chake mithili ya mtu aliyebeba hazina kubwa sana katika maisha yake. Basi kwenye hali hiyo ya hewa, polisi huyo alimwacha aendelee na safari yake. Lakini jambo la kuumiza zaidi ya yote, asubuhi hiyo baada ya siku hiyo ya Christmas, watu walipokuwa wakiamka kutoka kwenye karamu zao wakiwa na maumivu ya kichwa kutokana na pombe, lakini kule nyuma kwenye ule uchochoro walimkuta baba huyo akiwa amekufa tayari. Aisee, inasikitisha sana. Lakini alikuwa amekufa huku ameukumbatia mdoli wake kifuani. Du, kiukweli inaumiza sana, lakini huenda alimfikishia zawadi binti yake, lakini si duniani bali kwenye nchi ya milele. Ijapokuwa mdoli haukuwa na thamani kubwa kwa macho ya watu, lakini kwake yeye ulikuwa wa thamani sana, kwa sababu alitimiza ahadi yake. Hakujali watu walimuona vipi, mikono yake michafu ikishika mdoli mchafu, lakini hakujali, ilikuwa ni ahadi kwa binti yake aliyempenda sana. Vivyo hivyo watu walidharau Injili, lakini naamini umejifunza. Asante sana. God bless you.